Ni semina, okay? Lakini ni sherehe. Kwa sababu mara nyingi watu huwa wanakujaga hapa sebuleni, wanaangalia TV hapa. Wakiangalia TV wanaangalia movie na taarifa za habari, lakini baadaye wanaondoka. Lakini vile vile sebule huwa inatumikaga kuwasema watu, si unajua eh? Wakija watu unawasema alafu unaondoka. Kwa hiyo lakini sebuleni wanakuwa tunaongelea matatizo yao, umenipata? Kwa hiyo sasa semina hii tunaita badili sebule yako iwe sehemu ya kuongelea biashara. Okay? Watu wengi wana changamoto mbili huko duniani. Wana kansa za aina mbili. Mtu anaweza akawa na kansa ya mfukoni, maana hana hela, umenipata? Anahangaika kulea watoto wake, anahangaika na kodi yake, anahangaika kurekebisha nyumba yake, anahangaika na mambo mengi. Lakini vile vile kuna changamoto ya pili ambayo watu wanayo, watu wana changamoto za afya. Okay? Kwenye dunia hii tulionayo. Kwa hiyo watu huwa wanaugua, lakini watu wanaugua sana magonjwa ambayo hayaambukizi na hayana hela.
Keri.
Yaani haya magonjwa yakienda hospitalini kutibiwa, watu wanatumia gharama kubwa sana kuyatibu hayo magonjwa, lakini bado watu wanakufa na watu wanapoteza hela tu vile vile.
Keri.
Statistics zinaonyesha kwamba 41% ya vifo vinavyotokana Tanzania ni watu wanaumwa magonjwa ambayo yasiyoambukiza. Na magonjwa hayo tunayajua kama kansa, visukari, pressure, tezi dume, ni mengi sana. Na hayo tiba zake hazipo. Okay, hata hospitalini wanatibu kwa kubabaisha, sawa. Lakini vile watu wengi wanatamani kuanzisha biashara, lakini hawajui wafanye biashara gani, kwa sababu wengi wako busy, lakini wengine hawana mtaji, okay, wengine kwa hiyo wanajikuta hawawezi kufanya biashara wakafika sehemu yoyote. Na dunia tulionayo ni ya biashara. Sasa sisi tunaitwa Bright Future au BF Suma. Tumekuja mara nyingi tunakuja kuelimisha na mtu namna ambavyo anaweza akabadilisha sebule yake kuwa sehemu ambayo ya kuongelea biashara, ikawa sebule yake ni sehemu ambayo anaweza akatibu watu wengine matatizo ya kiafya, lakini akaingiza hela yeye mwenyewe. Lakini pia akaongelea kuhusu fursa au biashara, akaingiza hela yeye na familia yake. Kwa sababu dunia sasa hivi imebadilika, huna haja ya kufungua duka ili umiliki biashara. Huna haja ya kufuga kuku ili umiliki biashara. Hizo ni biashara ambazo watu wengi wanazifanya kila siku na watu wanapoteza hela kila siku. Kwa sasa kuna mfumo mpya wa biashara ambao tutakuja kuintroduce leo na kuelimisha. Kwa katika semina hii tutatumia videos na tutatumia kitabu maalum kinaitwa magazine ambacho nataka nikichukue nichi hapa, ambacho kinaelimisha huo mfumo wa biashara. Na mimi ndio nitakuwa nawasaidia kuelimisha. Sasa ndio maana ni rahisi sana kumuona mama anaugua, lakini same time anafanya biashara lakini anaugua. Kwa hiyo anajitibu lakini anafanya biashara. Kwa hiyo tasnia ya afya ni tasnia kubwa sana. Kwa katika semina hii ya leo, vitu vifuatavyo ambavyo napenda vipate. Kwanza, kuna video fupi ambayo tutaiangalia. Katika video hiyo ni video ya dakika kama vile 35. Okay, video hiyo inaelimisha juu ya mfumo wa biashara ambao unaitwa mfumo wa biashara wa network marketing. Ni mfumo ambao uko tofauti kidogo na mifumo mingine ya kawaida. Watu wengi wanahisi wamesikia mfumo wa biashara lakini hawafahamu yote. Kwa hiyo hapa nategemea utakuwa na dakika 35. Okay? Lakini vile vile tutaonja bidhaa ambazo tulizonazo sisi, okay, ambapo utaziangalia, utazionja, tutaonja moja ya bidhaa moja. Kuna bidhaa nyingi hapa, lakini tutaonja bidhaa moja. Lakini vile vile sasa katika video hii sasa ambayo tunaanza kuiangalia sasa hivi, kuna vitu vifuatavyo nataka uviangalie humu ndani. Kwanza nataka uangalie mfumo huu wa biashara unafanya nini kazi, tofauti ya mfumo wa biashara na mfumo wa kawaida ya biashara, hiyo ni moja. Kitu cha pili nataka uangalie huu mfumo wa biashara pesa zinapatikana wapi na pesa zinapatikana wapi hasa. Lakini nataka uangalie kampuni inaitwa BF Suma yenyewe ilivyo, lakini angalia ilivyo tofauti na kampuni nyingine. Lakini angalia njia tano za kujiongezea kipato na kampuni hiyo, lakini angalia bidhaa tulizonazo ambazo tutakuja kuzidiscuss hapa. Hizo bidhaa ndio ambazo zinafanya watu waweze kwenda mbele, kwa sababu bidhaa zinatatua matatizo ya watu. Okay, lakini vile vile utaangalia vifurushi vya kuanza biashara, utachagua kifurushi ambacho unaona kwako ni sahihi, lakini kuna kifurushi cha 141,000 cha chini, kuna kifurushi cha 281,000 cha juu, kuna 181,000, 281,000. Utaangalia ambacho kitakufaa. Lakini baada ya hapo tutarudi kwenu sasa kuwaelimisha sasa zaidi kwa kutumia hii magazine na kujibu maswali yenu ya hapa na pale ambayo utakuwa nayo. Baada ya hapo tutaonja hiyo bidhaa tulizonazo. Kwa baada ya semina tu, baada ya hii video tutaonja hiyo bidhaa tulizonayo. Jamani, mko vizuri jamani? Nikisema hui mnasema wawi jamani.
Wa.
Wi.
Wa.
Wi we.
We.
Safi sana. Kwa hiyo tutatoa video hapa sasa hivi. Okay, sawa. Inatosha. Sawa.